Kwa majina naitwa Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gara Boy from Alabama to Dar es Salaam, you know nigga dang wasilete maswala mantede de mede sede plede kakugumani kiaje mzuka wewe. Maliza na Zuberi Mohamed Zuberi. Hey, mjukuu wa 84 na wote tuko hai kwa babu yetu. Kwenye tamthilia ya Butaya Vide, of course mimi ndo main character. Na natumai wengi sana sasa hivi wamekuwa wakiangalia series. Sipo series yoyote mimi Tanzania. Na ni swali la watu ambao wanajiuliza sana kwamba why Niva na kuna series kibao na nini. Lakini kucheza kitu ambacho nishai kukicheza mimi waga sipendi. Sio lazima hata kama unaletea mpunga basi nicheze tena nirudi tena nicheze alichokiandikaga Chuzi labda, au nicheze alichokiandika Suleshi, alafu ni vile vile hamna kitu kipya. Ukiburi wangu kidogo naonekanaga mimi ninalinga. Ila ukileta kitu kipya kama Butaya Vide, story nzuri mpya, nimebadilishwa muonekano. Nadhani kama watu wataona promo nini, sasa hivi hapa sina tarasta, lakini kule nina marasta na manini, na pia ukiyataka hata sasa hivi anarudi tena kichwani na tunaendelea kushoot sini ambazo zijazo. Ni kitu ambacho nimebadilishwa kwanza husika, nimebadilishwa muonekano. Lakini sasa story ya kuniambia tunapita sehemu tunaenda kushuka na lift tunakunywa juice tunaongea bye bye, hizo mimi hapana kwa kweli. Na kama unafikiria hata kunicast ya gaili kabisa nitakuzingua. Lakini ukiwa na story kama Butaya Vide na vingine vipya nikaona hivi kweli ni vipya, basi mtaona katika series za vitu tofauti tu. Daima napendaga kucheza kitu nikishakimaliza nisikirudie. Nimefanya Gubu la Mume sikurudia tena. Nimecheza Mario sikurudia. Nimecheza Charia Ara sikurudia. Yaani kila story nimefanya na Riyama nyingi zile sijarudia. Gubu la nini sijui Tabu Kiboko Tabu Kalana sikurudia. Kwa kama hii Butaya Vide nimwambia story inayofuata mkurugenzi, kama ikiwa kama ndo Butaya Vide pia unipate. Mimi nataka siku moja je nicheze huko huko, yani mastori ambayo ya kufikirika ndo ninapowaza mimi kwenda huko. Kwa hiyo Butaya Vide ni kitu ambacho ni kizuri, ni story nzuri. Mpaka Niva nimeweka sura yangu. Naenda kuwanyoosha wote walioanza kutangulia na baskeli za mbao. Of course naenda kuwanyoosha. Kwanza sanaa naiweza. Kuongea najua, nina body, nina muonekano, alafu ninabadilika kama kinyonga kwenye kuigiza. Kwa hiyo naenda kuwanyoosha wote ambao walishawahi kuongeaga ongeaga na wasikia siri zao naona kabisa, sioni jipya. Unakutana na msanii mtaani, atoke hata msanii unaona mimi nimecheza mwenzako tamthilia fulani, mbona sikujui? Kwa sababu hauna kitu kipi ambacho unaweza kukifanya jamii ikakujua. Let's say kama sasa hivi tunazungumzia, sio vibaya kwamba kama unavyoona vile kuna comedian wengi, lakini sasa hivi kuna Mkojani kwa sababu ana kitu kipya akaja nacho. Lakini yule dada yule anakuja na kitu kipya, mimi nakuja na kitu kipya.
Nianze tu kwa kusema kwamba kama ilivyo ada ya Clouds TV tangu utamaduni wake tangu ilivyoanzishwa ni kuwapa Watanzania elimu, burudani, lakini vile vile ni kukuza na kuendeleza sanaa yetu ya ndani ya nchi. Kwa hiyo katika mwendelezo wa hilo na kwa kuunga mkono serikali yetu katika kukuza sanaa ya ndani, leo Clouds TV kwa kushirikiana na kampuni ya Brian's Works tuko mbele yenu kutambulisha tamthilia mpya inayoitwa Butaya Vid. Butaya Vid, baadaye mkurugenzi hapa atakuja kutuambia Butaya Vid maana yake ni nini. Lakini hii ni tamthilia ya Kitanzania ambayo hawajawahi kuiona katika platform yote ile hapa Tanzania na nje ya nchi, na kwa mara ya kwanza Tanzania atakwenda kuishuhudia kupitia Clouds TV kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 403, lakini kwenye kingamuzi cha Star Times channel namba 109. Kwa kuanza, Butaya Vid itakuwa inaruka mara moja kwa wiki, lakini mpango wetu ni kwamba baada ya muda mfupi Butaya Vid iwe inaruka zaidi ya mara moja kwa wiki, kibidi iwe mara tatu kwa ajili ya kukata kiu ya Watanzania ambao tumeshuhudia kwamba sasa hivi ni wapenzi sana wa tamthilia. Kwa hiyo kwa kwanza itaanza Alhamisi hii tarehe 25 Februari mwaka 2021 na itakuwa inaruka kila siku za Alhamis kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili. Marudio yake itakuwa ni siku ya kesho yake kwa maana ya Ijumaa kuanzia saa 5 na dakika 15 asubuhi, lakini marudio mengine yatakuwa ni siku za Jumamosi kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11 kamili jioni. Na niseme tu kwamba kwa upande wetu sisi Clouds TV, huu ni mwanzo tu wa kuhakikisha kwamba tunakata kiu ya Watanzania wale ambao wameonekana kwamba ni wapenzi sana burudani, Na kwa sasa hivi wote mtakuwa ni mashahidi kwamba Watanzania wameitikia sana eneo la series ama tamthilia, wengi wamekuwa ni wapenzi. Na sisi tumeona kwamba tushirikiane na watayarishaji wetu wa ndani katika kukuza hii sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo pamoja na wenzetu wa Brands Works, naomba pia nitoe nafasi kwa watayarishaji wengine ambao wana kazi zao ambao wanaweza kuja kushirikiana na sisi Clouds TV kwa ajili ya kuzionyesha ili tuweze kukuza sanaa yetu ya ndani. Tunawakaribisha, milango iko wazi na tutazingatia tu vigezo ambavyo miongoni mwa vigezo kikubwa ni kwamba kazi yako lazima iwe imepitishwa na zile mamlaka zinazohusika ikiwemo bodi ya filamu ya hapa Tanzania. Lakini vile vile kupitia tamthilia yetu ya Butaya Vid, naomba pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni ya kibiashara kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi ili kuweza kuongeza tija katika kazi ambazo tunazizalisha na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ile burudani ambayo wanastahili kuipata.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wateni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.